Kuanzishwa kwa RUWASA kumerekebisha usimamizi wa miradi na kuongeza kasi ya utekelezaji wake. Tumeweza kuongeza nidhamu ya kazi na ufanisi wa kazi.
Asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia YouTube channel yetu na platform zetu mbalimbali kama vile Instagram, Facebook na Twitter. E bwana, shida hazina mwenyewe na wala hazijawahi kubisha hodi abadani. Tatizo la maji limekuwa ni chanzo cha migogoro mingi kwenye jamii. Kijiji cha Mahenje chenye wakazi zaidi ya 10,000 kwa sasa kinategemea visima viwili tu vya maji, lakini ujio wa mradi mkubwa wa maji unaoendelea kijijini hapo unaweza kuwa ni mkombozi mkubwa kwa wananchi wa eneo hilo.
Maji ni adimu sana kwa mtaa huu, kwa kijiji hiki tuseme kwa kata kwa ujumla. Tunamshukuru Samia, mama yetu Samia kwa kutuletea maji, miundombinu kama hii. Na maji ndio muhimu, ndio uhai kwa watu wote.
Maji ni shida. Asilimia kubwa chetu cha maji tunatumia chemichemi ziko kama tatu hivi ambazo tunazotumia, lakini asilimia kubwa wengi wanatumia visima vya kuchimba. Kwa mradi huu nawashukuru tu serikali kwa kuwa imetukumbuka kutuletea maji kwenye kijiji chetu cha Mahenje. Kwa naishukuru tu serikali kwa hilo.
Kwa upande wake mwenyekiti wa kijiji hicho Yohana Shonza, yeye anaeleza changamoto za upatikanaji wa maji kijijini hapo.
Changamoto ni kubwa, na mimi nishukuru kwa kuwa maji ameshatuletea mheshimiwa, ameshatupunguzia adha ya wananchi wa Mahenje ambao wanafuata maji karibuni kilomita wengine 1.5, wengine kilomita 2, wengine kilomita 1. Mimi niseme tu nashukuru kwa kuwa hilo mheshimiwa ameshaliona, ametusaidia. Changamoto ni kwa kweli ni kubwa. Huu mradi ukishakamilika, nadhani changamoto itapungua kwa ukubwa zaidi.
Naye mhandisi Glatus Haule, meneja wa RUWASA wilaya Mbozi, anaeleza hali ya upatikanaji wa maji kwenye eneo lake.
Kijiji hiki cha Mahenje kina jumla ya wakazi 3500 ambao wananchi wote wanaenda kupata huduma ya maji. Mradi huu unatekelezwa, una tenki kubwa la lita 200,000 ambao unaendelea ujenzi wake, upo katika hatua za mwisho. Pia tutaweza kujenga vituo vya kuchotea maji 13. Tuna ujenzi wa pump house pamoja na kuingiza umeme. Kwa hiyo tunategemea mpaka tarehe 30 Juni miradi hiyo itaenda kukamilika na wananchi wanaenda kupata huduma ya maji safi na salama.
Mradi huu ni miongoni mwa miradi inayotekelezwa na Wakala wa Maji na Usafi Vijijini RUWASA.